Nimpongeze sana Dogo Rema.
Ndio.
Msanii ambaye kwa muda mfupi, lakini sasa hivi ukipita mitaa yote inamuimba.
Ndio.
Lakini nimpongeze zaidi Doto Magari kwa sababu
Ndio.
sio hali ya kawaida kwa mtu maarufu kama Doto kumkubali msanii kama Dogo Rema, kwa sababu wengi, hata kama ni wewe kaka, kwa uimbaji wa Dogo Rema huwezi ukubali kuweka hela yako kwa msanii ambaye unaona kabisa mitaa haimuelewi.
Unasema huwezi kuweka lako kwa uimbaji kama wa Dogo Rema.
Kabisa. Na mimi nadhani
Kwani Rema anaimba vibaya? Au hajui kuimba?
kuimba kwake kwa kawaida ni ngumu sana katika mziki wa sasa hivi kwa staili ya Dogo Rema ambavyo anaimba kumshawishi boss au manager kuweka fedha yake.
Hajui kuimba. Ndio. Weka pesa yake.
Lakini kutokana na muonekano wake na namna ambavyo na vituko vyake kumesababisha watu kumuelewa zaidi. Lakini kubwa zaidi mimi nizungumze kwamba kuna siri kubwa ambayo watu hawaifahamu.
Ndio. Ndio.
Dogo Rema na Diamond Platnumz. Nadhani watu wengi sasa hivi ukipita mitandaoni unaona picha zimeambatanishwa ya Diamond Platnumz na Dogo Rema.
Ndio. Kwamba anasema kwamba kuna vinasaba.
Kuna watu wanakuambia kuna vinasaba wanafanana. Mimi nataka niwaambie Watanzania, nataka niwaambie watu ambao wamemjua Dogo Rema sasa hivi,
Ndio.
kaka, sisi wanaume tuna siri.
Wanaume mna siri
Tuna siri.
kwamba inawezekana.
Watu hawamjui baba yake Dogo Rema ni nani. Mimi nataka niwaambie kwamba baba yake Dogo Rema ni nani. Nakumbuka kuna interview moja miaka kama mitano minne isha kupita hivi, Diamond alisha kufanya interview moja na media fulani, akazungumza ya kwamba ana mtoto kanda ya Ziwa Mwanza.
Ndio. Ndio. Unasema?
Diamond alisha kusema hiyo kwamba ana mtoto kanda ya Ziwa Mwanza wa kwanza.
Ngovi, unataka kutupa kitu kipya hapa.
Hamna, sio kitu kipya. Ndio maana nikakwambia hivi, nataka nikupe kodi ambayo hapa ndio mara ya kwanza unaisikia.
Okay.
Diamond alishai kusema ana mtoto Mwanza. Kaka, mwenye macho haambiwi tazama na mwenye masikio haambiwi sikia.
Ndio.
Ukimwangalia Dogo Rema na Tiffah Dangote wa Diamond wanafanana, ni mtu na kakake copyright.
Unasema ukimwangalia na nani?
Tiffah Dangote na Dogo Rema ni copyright, wanafanana. Muangalie Dogo Rema, muangalie na Nasibu, wanafanana. Kaka,
Kwa unataka kuniambia Rema.
nakwambia tena, Dogo Rema ni kijana mdogo sana. Diamond kaanza mziki wake tumeweza kumsikia 2009, 2008. Kashapiga show sana Mwanza kipindi hicho. 2007, 2008 kashavuruga sana.
Akitokea KG.
Wewe unamjua mtoto wa kwanza wa Diamond ni nani?
Si tunamjua Tiffah.
Tiffah sio mtoto wa kwanza wa Platnumz. Tiffah sio mtoto wa kwanza wa Diamond Platnumz.
Ndio.
Tiffah ni mtoto wa tatu wa Diamond.
Tiffah ni mtoto.
Kuna wa kike na kuna wa kiume. Kaka, Dogo Rema ukimwangalia hauna kuuliza, yaani unamuona Simba huyu hapa, unamuona Simba.
Ndio.
Vituko vya Dogo Rema kucheza cheza hivi nini, Simba huyu hapa. Na watu wanamchukulia poa Dogo Rema jinsi uimbaji wake. Subiri akae mjini hata Christmas tatu.
Kwa unataka kuniambia kwamba Doto Magari usikute Rema babake kamfanyia mpango ili awe karibu na Doto.
Kaka, kuna watu hawazungumzi ukweli. Hata Dogo Rema mwenyewe bado hajazungumza ukweli, lakini kuna siku atazungumza ukweli. Kwa mimi baba yangu ni nani? Baba yangu ni Simba.
Unatupa kitu kipya.
Kaka, nakwambia mimi. Chukua hizi picha mbili, mweke Dogo Rema hapa, mweke Tiffah hapa. Angalia zile sura zao. Chukua picha ya Diamond akiwa bado kijana kijana hajachangamka. Chukua picha ya Dogo Rema, unamuona kabisa yule yule.
Unataka kusema mtoto wa kwanza wa Diamond anawezekana ikawa Rema.
So wa pili, wa kwanza ni mwanamke ambaye sio Tiffah.
Mtoto wa pili. Wa kwanza ni
Wa pili Dogo Rema.
Kaka, kodi ngumu sana hii.
Na leo ndo maana nakwambia hivi. Diamond anasapotiwa sana, Dogo Rema anasapotiwa sana sasa hivi. Hadi na media ya kule. Mwamba akashajua kama hili jembe langu.
Ah.
Mimi nakwambia mimi kaka. Mwamba akajua kama hili jembe langu lazima nilisupport hili mimi.
Na kakabidhiwa Doto Magari.
Doto Magari kapewa mtoto. Anaenda mjini. Unajua Doto Magari ni mcheshi sana.
Ndio.
Mchangamfu sana. Kwa hiyo kakabidhiwa kusudi. Kwa sababu Dogo naye na vicomedy comedy fulani hivi. Hata Diamond nyimbo za kwanza alikataliwa.
Ndio.
Kuna nyimbo moja imba me miaka hiyo alikataliwa, lakini leo hii msanii mkubwa Afrika mwenye mafanikio makubwa. Dogo Rema watu wanamkataa, lakini atakuja kuwa msanii mkubwa pia. Kwa sababu ana uchibu ndani yake. DNA inasoma. Vinasaba vinasoma, hata watu wakikataa, lakini ukiangalia zile face unamuona kabisa Simba.
Yo.
Mimi nitaendelea kumpongeza kila siku kila siku Doto Magari.
Ah.
Kaka, mimi nishakuwa msanii.
Ndio.
Najua nishawa DM wasanii wengi sana wamenichomolea. Na mimi nilikuwa najua kuimba.
Umeshawa DM wasanii wengi sana.
Mimi nilikuwa najua kuimba, sio kama Dogo Rema. Mimi nilikuwa najua kuimba kweli kweli.
Ndio.
Nyota, kuna kitu anakuambia nyota. Namuona Numziwanda?
Wawekezaji.
Numziwanda unamuona?
Ah.
Numziwanda anajua sana kuimba. Ni mmoja kati ya wasanii ambao washaikuwa kufanya vizuri sana hapo nyuma na hit song nyingi sana hapo nyuma.
Kabisa.
Lakini leo hii Numziwanda anapambana, watu wamsupport arudi kwenye game, mambo yanakuwa magumu. Lakini Dogo Rema unamuona? Watu wanamcheka hajui kuimba. Watu wanamcheka kama comedian hajui kuvaa au mavazi yake yalivyo. Lakini kijana ndo tayari kashaenda mjini. Juzi kapiga show pale. Watu kwenye show kila mtu anataka Dogo Rema. Yaani yule ana nyota ya Chibu tupu, hadi nyota ya Diamond tupu wanayo. Watu wanaimba Dogo Rema, Dogo Rema, na kuna ngoma inakuja remix zili ya Nandy.
Ah.
Kuna ngoma inakuja I want to made tomato, oh baby, kama baraka tumwombe aliye juu. Oh baby, baila baila, upendo wako unanitosha, oh unanitosha. Huyo Dogo Rema kaka, ukimsikiliza unamuona Chibu.
Anaenda mipogo ya babake.
Chibu huyu hapa Dangote. Na ndio maana mimi nasema siku zote vinasaba havijifichi.
Unasema vinasaba?
Havijifichi. Watu wataficha, lakini ukweli tunaujua. Dogo Rema ni kopi ya Mondi, kopi ya Simba.
Dogo Rema?
Na Watanzania sasa hivi wamempokea. Mmoja kati ya mwaka ambao umekuja kudharisha vijana wengi sana katika tasnia ya mziki ni mwaka huu 2025.
Ndio, ndio.
Tuliona huko kwa kina mdogo Sergeant, wakaja kina mdogo Pateni, leo hii tunaye Dogo Rema.
Okay.
Dogo Rema ambaye kwa sasa hivi ni wanatikisa kweli kweli. Na tunaamini kwa moto huu ambao wameanza nao, kwa wasanii, kaka, wasanii sasa hivi wanamtafuta Dogo Rema wenyewe.
Show zimekuwa nyingi sana za mikoani, bado mjini.
Rayvanny juzi hivi, msanii kama Rayvanny, msanii mkubwa, anaomba picha clip ya Dogo Rema aposti. Wakina Billnass, wakina nani wanaomba picha. Nandy anapanda jukwani anaimba nyimbo ya Dogo Rema, anampandisha Dogo Rema. Kaka, huyo mtu nyota yake ya kawaida, nyota ya Simba hiyo kaka, vina saba DNA haijifichi
Au sikute tele washaambiwa watu kwamba yule mshike mshike.
kaka, watu wanajua. Kwa nafikiri Doto Magari mwenyewe hajui. Doto, watu wanajua mtoto wa Simba, sura hazidanganyi, mule mule.
Ah.
Ukimwangalia Simba, ukimwangalia Dogo Rema, unaona mule mule,
Mambo yanakuwa fresh.
mambo yanakuwa mazuri. Mimi nafurahi sana kwa sababu tunazungumza, lakini tumpongeze sana na tuwapongeze sana mashabiki kwa sababu nimejaribu kuangalia historia yake anayozungumzia.
Ndio.
Jamani, kusema kweli sisi wote tumepitia kwa maisha magumu, umeona eh?
Ndio.
Lakini pia kuna muda tuliomba support kwa watu watuinue, au sio?
Ndio.
Dogo Rema amekuja kuinuliwa na Doto na sasa hivi anapata shilingi mbili mbili tatu kwenye vishow vyake. Jamani, tusapoti sana vijana ambao wanapambana, tusapoti vijana ambao hawana tabia ya wizi, bali anatafuta kwa jasho na damu.
Ndio. Okay.
Umeona? Ingekuwa vijana mwingine ingekuwa sasa hivi yuko Kariakoo anaibia watu, anatia watu, lakini japokuwa watu wanamcheka ajui kuimba, lakini anaenda.
Anaingiza fedha.
Rema huyo Amondi.
Dogo Rema.
Rema Amondi.
Naona leo mmewatolea kodi. Dogo Rema pacha
Sio mchezo kaka.
na Tiffah copyright.